Endelea na habari nzuri pendwa tena yenye kutetemua sana. Jamani, habari zenu? Salama za kwako.
Salama za kwako?
Nzuri tu, za kwenu nyinyi?
Tuko poa kabisa.
Mimi kabisa muondoe kaofu kabisa. Mimi mnaniona kabisa ni mzima kabisa mwenye kaafya kangu. Jamani, mna habari gani kuhusu Prophet James Ndayishimiye?
Hatuna habari yoyote. Ah, yule pasta.
Ndiyo pasta huyo. Kumbe unamjua mchungaji huyu, unamjua eh?
Namjua, namfuatilia sana.
Yaani Prophet James Ndayishimiye jamani, ni mchungaji mzuri sana. Ni mchungaji ambaye anaponyesha wagonjwa, na ukiingia YouTube yake, amefungua channel yake. Ukiingia YouTube huwezi ukamkosa. Search tu Prophet James Ndayishimiye, utakutana na mahubiri yake mazuri, na uhakikishe pembeni kuna kapanta kako kabaridi, kapanta kako kabaridi kachupa, na usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Sawa. Usijali.
Mmenielewa vizuri? Na pia kama kuna mgonjwa kati yenu hapa, mwenye kifaduro, mwenye kifafa, ukimpigia yule tu Prophet James Ndayishimiye unampata na anakuponyesha kweli.
Tutaweka bando tumfuatilie zaidi.
Una akili sana, ila unapoangalia hiyo mahubiri yake kwenye YouTube yake Prophet huyo Ndayishimiye, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare na kulike.
Sawa dadangu, tumekuelewa.
Haya sawa.
Tutafanya.
Haya, jamani, tunaendelea na habari tena. Prophet James Ndayishimiye mchungaji mzuri.
Ngoja nitakuangalia sasa hivi.
Bora hata Mungu tena amenikutanisha na mtu mwingine.
Za saizi.
Ha, napiga kipaza sauti changu na wewe ujue na watangaza. Yaani ndio maana Mungu kanikutanisha na wewe. Wewe unaonekana tena ndio una maradhi makubwa sana wewe.
Sio sasa sana kidogo kidogo tu. Unajipega gani?
Sasa bwana, una habari gani kuhusu Prophet James Ndayishimiye, mchungaji maarufu sana hapa Tanzania?
Mtoto mchungaji.
Ndiyo, mchungaji
Kafanyaje?
Prophet James Ndayishimiye kakangu amefungua channel yake YouTube. Ukiingia kule YouTube unakutana channel yake pendwa yenye mahubiri mazuri. Na wewe ninavyokuona na matatizo makubwa sana. Search Prophet James Ndayishimiye, utakutana na mahubiri mazuri sana pendwa.
Anaombea hata akiwa baba mbali sio?
Yaani wewe ndio umetisha sasa.
Jina gani?
Anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Tulia mifufufu fursa huwa sisi achachacha sisi achagi.
Yaani huyo, yaani ni mtu ambaye ni mchungaji ambaye anatisha sana Tanzania nzima hii. Yaani wewe kwa sauti yako unayoiongea hiyo sauti hiyo utapona, itanyoka.
Hata
Yaani itanyoka.
itanyoka eh?
Itanyoka sana.
Huyu hapa James Ndashimi.
Ndio huyo huyo. Sasa hapa usisahau kusubscribe hapo, una subscribe hivi, una share hapa, una comment na hapa.
Ngoja nirudi nyumbani, nitamfuatilia baba bando nalo la kutosha.
Usijali, Mungu atakubariki.
Asante ndugu mtoto mtumishi.
Mungu akubariki jamani.
Asante amina.
Amina kabisa. Prophet Ndayishimiye jamani. Uko wapi hujamfanya kijana wa watu sauti yake imeremaa hivi jamani? Tunaendelea na habari pendwa jamani ya Prophet James Ndayishimiye. Andika Prophet James Ndayishimiye.
Prophet James Ndayishimiye.
Ndo huyo huyo. Ndio huyo huyo.
Ndio huyo eh?
Yaani kiukweli huyo mchungaji anatisha sana. Anatisha na kaka zangu. Mchungaji anahubiri vizuri sana. Yaani anahubiri, mahubiri yake ni mazuri ni mazuri kiaina sana jamani.
Sasa penyewe tukitaka kumfuata tunapatikana hapa kanisani hapo.
Yaani sio kanisani, yaani mtandaoni tu. Sasa hivi ni mambo ni utandawazi. Sasa hivi mji umekuwa, Tanzania imekuwa. Anapatikana kuanzia nje, sijui wapi, kote kote anapatikana. Umenielewa vizuri?
James Ndayishimiye.
James Prophet Ndayishimiye.
Ndayishimiye.
Yaani hapo kusubscribe tu unampata. Yaani unampata hata kama unakuwa na magonjwa yako. Pia ukimpata tu au kufuatilia mahubiri yako.
Naam.
Kakofia kakangu tutaacha kuvaa hivi kwa sababu kwenye mambo ya Mungu hakutakiwi mambo ya usharosharo. Mmenielewa vizuri?
Sasa mimi nipate kuelewa bwana wewe.
Kwenye tueleni utu utaacha kuvaa. Umenielewa vizuri? Hizi ukimfuatilia sana Prophet James Ndayishimiye utaacha kuvaa. Kakaangu, kona kushauri tu, mfuatilie sana Prophet James Ndayishimiye, utapata mazuri na utapona.
Sasa bwana wewe. Sasa bwana wewe msikilize sana vizuri sana. Yaani vitu nitakiwa utoe bwana mashetani yenyewe ya kumbe.
Ndio
Kwa hiyo nikitoa hivi mambo yanakuwa mazuri.
mambo yanakuwa mazuri sana.
Yaani bwana wewe kuanzia kesho, yaani sio kesho, kuanzia leo saa hizi hivi.
Sio kesho, sasa hivi hapa.
Nikishamfuatilia mimi nyumbani kule, tunaondoka.
Kwanza nashukuru sana, nashukuru sana vijana wenzangu, nyinyi ni werewa sana.
Sawa sawa.
Mungu atawabariki.
Na wewe pia.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Tutafanya hivyo.
Tutafanya hivi dadangu.
Oye kaka zangu, jamani, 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 tunaendelea.
Haya basi, haina shida.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.